Mfanyabiashara na mmiliki wa klabu ya Nice ambayo ipo katika taifa la Ufaransa, ambaye pia ni miongoni mwa watu ambao wanaongoza katika mbio za kutaka kuinunua klabu ya Manchester United, Sir Jim Ratcliffe ametoa kauli yenye utata akisema kwamba hatothubutu ama hatoweza kutoa fedha ya kijinga kwenda kuinunua klabu ya Manchester United, kauli ambayo inaashiria kile ambacho yeye anaona kuwa anaweza akapoteza fedha zake ambazo familia ya Glazers wanaomiliki klabu ya Manchester wakitaka pound bilioni 6, wakati yeye akitaka kuwapa pound bilioni 4.5 ambayo inafanya pungufu ya pound bilioni 1.5 ambayo Glazers wanaitaka. Sasa akizungumza na shirika la habari la Wall Street Journal, bwana huyu mwenye umri wa miaka 70 alianza kwa kuhoji aliyekuwa akimuuliza maswali. Alimwambia kwamba unawezaje kuamua kupanga bei ya kupaka rangi? Unawezaje kuamua kupanga gharama ya kununua nyumba? Haiwezi kulingana gharama zake na nyumba ambayo ungeamua kuijenga na kisha kuipaka rangi. Halafu akasema kwamba kitu ambacho sitaki kukifanya ni mimi kununua timu kwa gharama ya kijinga, akitumia neno kijinga hivyo hivyo, huku akimaliza kwa kusema kuwa hataki kuja kujuta baadaye. Kauli ambayo inatafsirika kama yeye sasa hayuko tayari kutoa hizo pound bilioni 6 ambazo wanataka familia hiyo, na yeye akisalia katika ile ile ya pound bilioni 4.5. Sasa imekuwa ni miongoni mwa habari ambazo zimeshika kasi kwelikweli katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na hiyo ni kutokana na interest ilivyo kubwa, kila mmoja akitaka kujua sasa Manchester United inakwenda kwa nani, na ikizingatiwa kwamba katika siku za hivi karibuni imekuwa ikifanya vizuri katika matokeo ya mashindano mbalimbali ambayo amekuwa akicheza, lakini pia kukiwa na Sheikh Jassim bin Hamad Al Thani, yeye huyu kutoka Qatar, akiwa pia ni miongoni mwa watu ambao wanaitaka hii timu. Wacha tusubiri tuone ni kitu gani hasa ambacho kitafuata.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.